Hawa Gen Z people ni fala sana. Hawa Gen Z people ni useless sana. Hawa Gen Z people ni leaderless, planless, moveless, thinkless, talkless, seeless. Wacha niwaambie kitu. Problem ambayo tuko nao Kenya hapa ni problem mbili, Gen Z, kama hujui. Kwa sababu nyinyi unajua umeenda shule na Pampers, umekula Blue Band, hujakosa viatu ukienda shule, hujakosa transport ukienda shule. Gen Z people, wacha tueleze. Shida ambayo tuko nayo Kenya hapa ni mbili tu. Corruption na ukabila. Kama nyinyi Gen Z people ulikuwa serious, ungeanza na mambo ya ukabila. Mali useme reject ukabila. Finance bill ni kitu nakuja naenda na nakuja na government yote naenda, lakini ukabila ni kitu ambayo iko na sisi, imemea mzizi hapa. Hiyo ndio kitu ungepigana kwanza. Reject ukabila na corruption. Hizo ndio vitu naua Kenya. Lakini mambo ya Ruto must go na finance bill. Na sasa umeongeza tena Ruto na Raila must go. Then nchi inabakia kina nani? Nyinyi ambao uko leaderless. Sasa unataka tupigane kama Libya au tupigane kama Sudan? Kwa sababu you are leaderless, nani atakuwa kiongozi? Kitu ya kwanza ukipigana hapo ni corruption na ukabila. Kwa sababu nyinyi ni useless, huwezi fikiria hiyo. Kwa sababu nyinyi mtu nawatumia hawajui. Sasa hii nyinyi unatuletea hapa Raila ameongea vibaya, Raila amefanya nini? Raila si leader ya Gen Z. Raila amepresent document ambayo waliandamana last year. So aliandamana mambo ya nini? Ifunguliwe nini? Safa ifunguliwe na Ruto must go. Safa inafunguliwa aje? Safa ilikuwa na IEBC. Ndio maana wamepeleka bili ya IEBC ikasainiwa. Hiyo ndio kitu alikuwa anasaini pale. Maandamano ya last year, si maandamano ya this year ya yenyu ya finance bill na Ruto must go. Tumieni akili badala ya kutumia kifua. Tumieni akili badala ya kutumia makalio. Tumieni akili badala ya kutumia mdomo. Tumieni akili badala ya kutumia macho. Tumieni akili badala ya kutumia ujinga. Kitu ya pili, lazima ujue hapa, hii serikali tuko nayo ni serikali ya kabila wawili, Kikuyu na Wakale. Angalia wafanyakazi wa serikali wote, na sisi wote tunalipa ushuru. Hizo ndio vitu ukiangalia nayo, badala ya kukuja finance bill. Serikali ya watu wawili, cabinet secretary ni watu wawili, minister ni watu wawili, nini nini, wabunge kila kitu ni watu wawili, ni Kikuyu na Wakale. Hao ndio wana tax zetu tunalipa, tax zote tunalipa inaleta kulisha hao watu wao wameandikwa kazi. Wakale ndio wameandikwa kwa ofisi wa serikali, Wakikuyu ndio wameandikwa kwa ofisi ya serikali. Hizo ndio tribe ambao tunafaa tuongee hapa. Tunafaa tupinge mambo ya corruption na ukabila. Nyinyi unakuja hapa kuanza kublame Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga wakati alikuwa na campaign, wakati wa siasa, si nyinyi ma Gen Z ulimwepa ukaenda kwa Ruto, kwa sababu Ruto alisema wifi itakuwa bure, kwa sababu Ruto alisema atakupeleka binguni na ile alisema atakupeleka Canaan, ukasema afadhali binguni kuliko Canaan. Ruto alipromise free wifi, Ruto alipromise free money, walipromise kila kitu, walikusema Ruto alipromise kila kitu. Sasa hivi una blame Raila. Wacheni Raila akuwe peaceful. Hao watu sasa hivi wana blame Raila ni watu tunajua. Sawa? Hii kitu ishe. Hii kitu ishe. Wacheni kublame Raila.
Umetoa?